Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Africa TV, uhali gani? Ni matumaini yangu kwamba ubuheri wa afya, na kama lipo lolote ambalo limekusibu basi Allah akufanyie tahfifu. Binafsi sisi tuko vizuri sana, ndio maana tuko mbele ya runinga yako hivi sasa kuhakikisha tunakujuza, kukuhabarisha yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jina langu ni Ali Mfaume.
Idrisa Mwaita.
Yap. Tuko hapa kuhakikisha kwamba unayapata yale yote ambayo yameweza kutrend katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kugonga vichwa vingi sana vya habari duniani kote, ndani ya nchi lakini pia na nje ya nchi kwa ujumla. Moja kwa moja nadhani tuanze na story ya kwanza.
Tuanze na story ya kwanza ambayo imeweza kutrend katika wiki hili na inahusiana na hapa hapa kwetu Dar es Salaam.
Kabisa. Story hii kama ambavyo Idrisa amezungumza inatoka katika ukanda wetu huu ama katika nchi yetu hii ya Tanzania. Na story hii inamhusisha mfanyakazi wa ndani ambaye hivi sasa yuko mbaroni kwa tuhuma za kuweza kumuua bosi wake pamoja na watoto wake. Story hii inasema kwamba Shadrack Kapanga mwenye umri wa miaka 34 ambaye anashikiliwa na jeshi la polisi kanda maalum ya Dar es Salaam kwa tuhuma za kuwaua Emil Mutaboyerwa ambaye ni mama na Damiat mwenye umri wa miaka 13 na Daniela Mutaboyerwa mwenye umri wa miaka 15 ambao ni watoto wa mama huyo katika eneo la Masaki mtaa wa Merrick Knoll. Kapanga ama mfanyakazi huyo ambaye ni msaidizi wa kazi za ndani alikamatwa Juni 11, 2021 eneo la Magomeni. Vitu ambavyo alikutwa navyo wakati akitoroka ni simu za marehemu, television, kingamuzi pamoja na remote. Kamanda Jumanne Muliro amesema upelelezi wa awali umebaini mtuhumiwa alifanya mauaji Juni 9 mwaka 2021 kwa kuwapiga kila mmoja kwa wakati tofauti kwa kitu kizito na kusababisha kuvuja kwa damu nyingi na hatimaye kuweza kupoteza maisha. Ndivyo hivyo ambavyo story hii imekuwa. Story hii imegusa hisia nyingi sana za watu.
Unaweza kusema ni story ambayo ni ya kawaida, lakini story ya kusikitisha sana.
Sana sana.
Kimsingi hawa vijakazi ambao tunawaajiri ndani wao ndio wanatusaidia sana katika malezi, pengine wakati familia baba na mama wako katika makazi yao. Lakini ukija kusikia kitu kama hiki unatamaki kwa kuona, unashtuka sasa, hivi ni hizi kawaje sasa, pengine ndo yuko nyumbani kwangu sasa, nini kinafuata?
Yuko nyumbani. Na Idris, sababu kubwa hasa ya story hii labda kuweza kutrend hivi ni ukiangalia kulingana na mabadiliko ya maisha siku hizi, watu wengi sana wanao wasaidizi majumbani kwao kulingana na harakati na mihangaiko ya kuweza kujitafutia riziki.
Naam. Ndio. Naam.
Watu wengi sana katika familia zao wanaishi na wafanyakazi ama wasaidizi wa kazi.
Hasa hasa hasa. Naam.
Katika familia ukiangalia katika kila familia tano basi unakuta familia 4 mpaka 3 zina wasaidizi wa majumbani. Kwa hiyo wengi sana wameweza kuguswa kulingana na kwamba ndio maisha ambayo wengi wanayaishi.
Ndio. Naam.
Sasa imekuwa story kubwa sana huko watu wakizungumza, kila mtu akizungumza la kwake kuhusiana na story hii.
Na pengine kuna watu, baadhi ya watu huwa wanalalamika kwamba kwa nini mama asiwepo nyumbani? Unajua sasa hivi maisha yamekuwa magumu kidogo. Kwa hiyo lazima kila mmoja wapo ahangaike. Lakini pia mimi ninachofurahi kwamba hawa ni wafanyakazi ambao wanaajiriwa na wao wanapata fursa pia kujikidhi kimaisha.
Ahangaike.
Lakini ukija kusikia hali kama hii tena unashangaa, unajiuliza sasa tufanyeje?
Imekuwa ni mtihani na imekuwa ni tatizo kidogo. Tukapite na comment za Watanzania wengi ambao ama kwa hakika wameweza kuguswa sana na story hii ya huyu mfanyakazi wa ndani ambaye amemuua bosi wake, lakini pia ameweza kuwaua watoto pia wa bosi wake, watoto wawili, na akaondoka na baadhi ya vitu ambavyo aliweza kukamatwa navyo, na hivi sasa yuko chini ya uangalizi wa jeshi la polisi.
Naam. Katika comment huko 8710 Rita anasema shetani yupo kazini sana, tukesheni bila kukoma kwa maombi, maana adui anakuja kuchinja na kuharibu kama mwizi.
Sawa, yeye kasema hivyo, tukeshe kwa maombi. Nadhani amehusianisha kitendo ambacho kimefanyika hivi na ushetani, kama like yule bwana ushetani ulimuingia ndani yake ndio maana akafanya alichokifanya.
Mara nyingi shetani huwa yuko karibu sana katika mtu kufanya mambo kama haya.
Sawa, comment ya pili inatoka kwake Evelicious 9, yeye anasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Allah awatie nguvu ndugu na jamaa katika kipindi hiki. Ila kwani huwa ni mapepo yanawapitia au ndio utindio wa akili? Ni huzuni kwa kweli. Angekuwa na shida ya vitu angeomba tu. Yeye kasema hivyo.
Pengine hata vitu ambavyo ameweza kuvichukua vikawa havina thamani ya kile ambacho amekifanya kuliko ile pesa ambayo ingepata muda mrefu.
Kwani ni vitu ambavyo vimefanya yeye aweze kutenda tukio ambalo amelifanya.
Yaani dhahiri ni kwamba kuna kitu ambacho yeye ameona ni faida kwangu. Pengine nikichukua hivi vitu vinaweza vikawa ni tija.
Amekamatwa na simu, amekamatwa na TV, amekamatwa kingamuzi pamoja na remote.
Television, kingamuzi. Naam.
Si vitu ambavyo mimi nadhani vinaweza vikapelekea kuweza kuondoa maisha ya mtu.
Sasa kama ingekuwa sivyo, kwa nini aliua afu akaondoka navyo?
Nadhani kutakuwa kuna shida mahali. Kwa sababu uchunguzi bado unaendelea, tusubiri tuweze kujua, aidha atakuwa na matatizo ya akili kama ambavyo kuna comment hapa imetoka kusema labda akili yake pengine haiko sawa.
Au Na kama itakuwa hivyo basi sasa hivi tutakuwa wengi sana ambao tuna akili kutana.
Kwenye matatizo ya akili.
Kabisa. Kwa sababu kila tukio linalotokea sasa hivi apimwe akili. Sasa kwa nini akili kila siku?
Apimwe akili. Nikujuze tu pia mtazamaji, kama ndivyo basi leo katika kipindi cha Daktari Wako utapata kustafidi pia kuhusiana na afya ya akili, ili watu kama hao wenye matatizo ya akili, basi Ayubu Mgema atakuwepo hapa leo itakapotimu saa 3 akiwa na daktari kuweza kuzungumzia watu wenye matatizo ya akili.
Naam, umenikumbusha jambo jema sana. Yaani katika siku ambayo ni bora sana ni leo, kwa sababu hapa tunazungumzia mtu huyu amefanya tukio hili, alafu baadaye daktari atakuwepo hapa.
Hata kuzungumza watu wenye matatizo kama hayo.
Naam.
Sawa, tuendelee kupita na comment Idris.
Jamal_Kishuli anasema siku walipotoa ripoti kuwa Tanzania unhappy people in the world, tulibisha sana. We consume negative news kila siku, that's what our heart are filled. How can we be happy sasa?
Yeye kasema hivyo kwamba anasema siku ambayo zilitoka takwimu kuonesha kwamba Tanzania hawana furaha, kuna baadhi ya watu walibisha, lakini kikubwa anasema tunapokea vitu hasi kila siku.
Hasi,
Sasa vile vitu hasi vinaweza vikatufanya kwamba tusiwe na furaha, na pengine labda ndiyo imepelekea mtu huyu kuweza kufanya tukio kama lile. Kuna story moja Idris Ruaigi kupita nayo hapa kwenye hashtag, ilikuwa inamhusisha kijana kutoka Kenya ambaye kijana aliangalia movie ya mauaji na akaua familia yake yote kwa sababu ya kuangalia movie tu.
Ndio. Kwa sababu ya kuangalia movie. Kwa maana yake ujumbe muhimu zaidi hapa, hata kwa wale wanatuletea vitu kaja walete vitu ya aina gani?
Na sisi pia ambao tuna, sababu sisi tuna uwezo, tuna uhuru wa kuchagua.
Naam. Naam.
Sawa, una uhuru wa kuchagua nini ambacho unaona wewe ni sahihi uweze kukitumia. Kwa hiyo wakati mwingine pia kama ni mtoto pia basi hakikisha anatumia ama kama anaangalia TV chini ya uangalizi wa mzazi. Mzazi aweze kumchagulia aina ya programu mtoto aweze kuangalia.
Turudi nyuma kidogo. Hapa hapa ndo haya ambayo wazazi wengi tuko busy sasa hivi.
Wazazi wako busy, unawacha mtoto yuko na house girl.
Tunawachia vijakazi kama hawa. Na
Tatizo sana hilo. Comment nyingine inatoka kwake huyu yeye anaitwa Safe Chance. Yeye anasema hapana, sijawapata vilivyo. Sim, TV na kisimbuzi ndio auwe hao. Anasema hapana, atupe sababu ingine. Huyo usikute hajalipwa mshahara. Hajalipwa mshahara huyo. Mabosi lipeni pesa, kwenye mabano kaandika stahiki kwa wakati na muache dharau, ijapokuwa sijamsapoti kwa alivyoua.
ameua, lakini kimsingi uthibitisho hakuna.
Hata huyu pia ambaye ameandika hivi kwamba pengine hajalipwa stahiki bado hana uthibitisho.
Sasa hata kama angekuwa hajalipwa, ilikuwa sio kusudio kuwaua.
Si kuna sehemu zipo ambazo angeweza kwenda kushtaki akapata stahiki zake.
Ndio. Naam, naam.
Tuendelee kupita na comment.
Vumbi_Kongo_Mbeya anasema da, inahuzunisha sana. Yaani kuua watu watatu wa familia moja kwa mpigo ni pigo kubwa sana. Huyo amesema hivyo.
Hakika ni pigo kubwa sana. Sawa, comment nyingine inatoka kwake James Mwang'amba, yeye anasema Mungu wangu, dunia inakwisha hii sasa.
Na hakika imekwisha.
Vitendo kama hivi vimekuwa vikionekana sana mara kadhaa.
Naam. Yaani vimekuwa ni vya kujirudia sasa hivi.
Yeah.
Huyu anajiita Yeku 54 anasema bado sijaelewa, uchunguzi uendelee. Haiwezekani uue roho tatu kisa TV na kadhalika.
Ni jambo ambalo haliingia akilini bado.
Lakini yeye ukumbuke huyu amelenga sehemu moja tu. Kwa maana yake haiwezekani uchunguzi uendelee alafu umeua watu watatu. Je, tukirudi upande wa pili uthibitisho ukoje?
Nadhani uchunguzi unaendelea ili tuweze kupata sababu zingine.
Naam.
Kama ambavyo tumesema pengine sio TV peke yake.
Sio TV peke yake.
Lakini pia tumeshauri aende akapimwe afya yake ya akili iko vizuri.
Na pengine sasa mimi kwanza mimi Mfaume sikubaliani kwamba akili yake iko vibaya. Pengine huyu mtu kuna vitu ambavyo vimefanywa vikubwa zaidi kuliko alivyoua.
Lakini sasa uthibitisho hakuna.
Hamna kitu kikubwa zaidi ya kuua. Yaani kama yeye alifanywa vitu vibaya sana mpaka ikampelekea kuua.
Yapo. Sitaki kuyasema mbele ya watazamaji.
Hapana kwa kweli. Hapana kwa kweli.
Kweli.
Sidhani kama yako ya namna hiyo.
Yapo kwa sababu
Na kama yapo Idris, zipo mamlaka husika ambazo pengine angeenda akaenda kulalamika na haki yake akaipata, sio kufanya mauaji.
Turudi pale hasira hasara.
Sawa, tuachie jeshi la polisi ambalo lenyewe hivi sasa linaendelea na kufanya uchunguzi kuhusiana na bwana huyu.
Na
Komenti nyingine inatoka kwake, anajiita Manchester_Gadson, yeye anasema na mabosi wenye nyumba punguzeni ukali. Yeye kasema hivyo.
hiyo pengine inaweza kuwa ni chanzo kikubwa sana mfaume.
Sio kuua. Mimi bado nitabaki pale pale.
Ya inaweza kuwa kwa sababu kama
Siwatetei mabosi, lakini sio kwa kuua.
no? Mimi nasema inaweza kuwa chanzo.
Kuua.
No. Kwa sababu yani unajua mtu mpaka kufikia stage ya kuua, kwa maana yake anayo mengi ambayo yameshajirundika kwenye nafsi. Sio moja.
Kwa nini uvumilie? Kama unaona umekaa sehemu ambayo unashindwa kuvumilia madhira yake, unaweza ukaondoka. Mtazamaji, wewe pia unaweza ukaungana nasi ukaweza kutoa komenti yako kuhusiana na jambo hili ambalo limetokea. Je, ni sahihi hivi ambalo lilivyofanyika? Unaweza kutupigia simu na kuweza kutoa komenti yako, huku sisi tukiendelea kupita na comment.
Jacqueline Clevers MC yeye anasema huyo houseboy mkubwa hivyo wa nini hasa?
Ya, nadhani hili pia ni tatizo. Huyu bwana ana umri wa miaka 34.
Yaani 34. Hakika huyo angetakiwa na familia yake sasa hivi na watoto.
Afu
Na hao anajitegemea.
sasa hapa nadhani pia miongoni mwa vitu ambavyo vimechangia kuwa na hili tatizo umri wake pia.
Pengine ni stress za maisha, alikuwa hajaoa huyo.
Hatuwezi jua sasa. Sasa
Sasa hapa inabidi tuanze kudiscuss vitu vingi. Lazima upelelezi kweli uendelee.
uchunguzi uendelee. Huyu bwana ana matatizo mengi sana.
Kwa sababu haiwezekani houseboy ana miaka 34 alafu ukija kutazama pengine hana mke, au kama ana mke basi majukumu yamemzidi. Akili kweli zitakuwa zimeruka.
Sawa. Comment nyingine inatoka kwake Eli David 1, yeye anasema kuua ndugu, anasema kaua ndugu zangu wa haya kabisa. Itakuwa wivu tu. Sijui kwa nini sisi wa haya tunaonewa wivu.
Pengine na wenyewe wana wivu sana.
Wahaya wenyewe wametoboa bana. Wahaya kila kitu wenyewe wanakwambia wana hela. Mimi nina hela.
Halo.
Wahaya ni watu wa kujimwamba fai. Ukimwambia umependeza, anakwambia hujaniona jana.
Kwa leo si haitoshi.
Ya leo haitoshi. Hii mbona leo kidogo hujaniona jana, jana nilipendeza zaidi ya hapo. Ni utani huu ambao watu wanaweza kuleta katika mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini kiukweli kitendo hiki ambacho kimefanyika si kitendo kizuri na ni kitendo ambacho kinatakiwa kuweza kukemewa kabisa.
Kabisa, kabisa.
Hii iende iwe ni ujumbe nadhani kwa wote, kwa wafanyakazi lakini pia kwa mabosi pia kabisa.
Yeah. Ni funzo kwa sote. Sote tuwe makini katika upande ambao upo. Christine Justin anasema wenye nyumba na wao wapunguze ukali, ukorofi na matabia yote ya hovyo. Yaani ili wewe mwenye nyumba bora na hata mfanyakazi wako awe bora, lazima wewe muonyeshe kwanza nidhamu iliyokuwa bora.
Nadhani pia tuishi nao vizuri kama tumeamua kuweza kuishi nao katika majumba yetu.
Na hata kama umekuwa umezoea ukali, lakini ukimleta mfanyakazi ndani, basi jitahidi na wewe uwe na ni mtu wa kuishi katika tabia za aina yote, kukabiliana na mazingira yote.
Kwa sababu ni watu ambao kumbuka Idrisa kwamba tunawaachia familia zetu, tunatoka tunaenda makazini, tunawaacha na watoto wetu nyumbani.
Na hasa ndio hilo kubwa, ili kuweza kuishi nao vizuri lazima tuhakikishe kwamba tabia zetu pia ni nzuri, ili kuweza kufanya yeye pia akikaa nyumbani ahisi kumlea yule mtoto ni jambo jema zaidi kuliko wewe ulikumwachia uhuru wa kukaa nyumbani kwako.
Kabisa. Ni story ya kwanza hiyo ambayo tumeweza kupita nayo, story ambayo inamhusu mfanyakazi ambaye ameweza amemuua bosi wake, lakini pia ameweza kuwaua watoto wa bosi wake. Ndivyo hivyo watu wameweza kutoa komenti zao, lakini pia mtazamaji wewe unayo nafasi ama unayo fursa mubashara kabisa kuweza kutupigia simu hapa, wewe pia ukawa miongoni mwetu, ukatuambia wewe unaionaje story hii, ukatoa komenti yako, lakini pia Facebook kule unaweza ukaenda ukatuandikia pia wewe umeonaje kitu kama hiki ambacho kilivyofanyika. Unaweza ukatoa maoni yako kwa sisi tunakwenda kwenye story ya pili kutoka katika nchi ya Ufaransa.
Nchi ya Ufaransa, Bwana Mfaume, kidogo
Waswahili wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni.
story hii
Dunia ina mengi sana, yako mengi sana ambayo huwa yanafanyika katika dunia hii ama katika ulimwengu huu, mengine ya kustaajabisha, mengine ya kufurahisha pia. Lakini hili sasa limekuwa kubwa kidogo.
na limekuwa kubwa kidogo kwa sababu yani kimsingi mimi naweza nikasema mimi sijawahi kuona udhaifu ambao umeonekana safari hii.
Kwa Ufaransa ni kubwa sana hili. Sasa ukishasema udhaifu hapo umeenda kwenye kuhukumu.
Ngoja nimalize. Ngoja nimalize.
Sawa.
Lakini udhaifu huu Hauji kwamba ni uzembe wa watu. Hapana, udhaifu wa yule aliyefanya kile kitendo.
Hapo kidogo nakuelewa kama unakuja hivi.
Kwa nini? Tayari aliyoko mbele yako ni kiongozi wako. Kwa nini ufanye jambo lile? Watazamaji hawaelewi nini tunaongea.
Ufaransa huko rais yuko katika ziara yake, anawapa hapa mikono wananchi, anawasalimia kwa upendo kabisa.
Ndio. Upendo, tena upendo wa hali ya juu.
Anawasalimia wananchi wake kwa kuwashika mikono.
Rais kuja mtaani kukupa mkono jambo sana sana sana.
Ni kitendo ambacho nadra sana. Sasa nadhani pia tumruhusu mtazamaji akaione hii video afu tuje tumuelezee.
Naam.
Ya, mtazamaji hivi sasa utapata kuiona video hiyo kwenye screen yako hivi sasa ya rais akiweza kupigwa kibao na mwananchi ambaye alikuwa akimpa mkono. Twende tukaitazame hiyo TV, hiyo video wote mtazamaji.
Oh! Oh! Vas-y, casse-toi de là!
Irudiwe tena video hii.
Kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho hadi mwili unasisimka.
Naomba irudiwe tena. Naomba irudiwe tena. Mtazamaji tukaitazame tena video hii. Anaonekana akiwa amevaa shati jeupe alikuwa ndiye rais ambaye alikuwa anatoa mkono kwa mwananchi, na mwananchi yule akaupokea mkono alafu akamtandika kibao. Huyo hapo. Huyo ndio rais mwenyewe sasa.
Ehe, amepiga barakoa yake safi.
Umeona anampa mkono, ana mkono, anampa kibao. Hatari sana hii.
Unaweza ukaona ni yule mtu aliyofanya ni utovu wa nidhamu.
Kwa kiasi kikubwa sana. Mtazamaji, ndiyo hiyo story ambayo tumekuwa tukiiongelea hapa ama tumekuwa tukikujuza, inamhusisha rais wa Ufaransa ambaye kwa upendo mkubwa kabisa aliwaweka mabodyguard wake wakae pembeni ama wakae nyuma yake na yeye aweze kuwasalimia kidogo wananchi wake.
Naam.
Lakini hicho ndicho ambacho kilimkuta. Kizuri nilichokipenda kutoka kwa rais, amesema kwamba amemsamehe mtu huyu na hiyo haitomfanya yeye abadilishe utamaduni wake wa kuweza kuwasalimia wananchi wake, kwa ataendelea kufanya hivyo
Ndio. Huyo ni rais bora.
kabisa.
Kwa sababu ukikutana na tukio kama hili, ukiwa na madaraka kama hayo, unaweza ukasema hebu mwekeni ndani mara moja huyo.
Yeye amesema asamehewe, lakini haimaanishi kwamba sheria haitafuata zile hatua zake. Yeye kama rais amesema bwana, mimi nimemsamehe, lakini kuna zile sheria zipo za nchi.
Unajua mtu kama rais ni mtu mkubwa sana katika nchi.
Kabisa.
Ndo amiri jeshi.
Amiri jeshi mkuu.
Sasa kama yeye ni amiri jeshi ameshatoa msamaha, ameona kwamba raia wangu wote, sio kwamba kila mmoja ananipenda, lakini leo nimepigwa kibao, nimemsamehe, ni mwingine atajifunza nini?
Yule bwana akafungwa miaka 3. Hukumu yake ni kifungo cha miaka 3 gerezani. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye mitandao ya kijamii. Ngoja nimruhusu Idris aanze kupita na comment.
Katika comment ya kwanza inasema huyu anajiita Makies_home products anasema miaka 3 jela ndo maana kapata ujasiri wa kumpiga rais wake kofi. Only 3 years.
Kwa kaiona midogo yeye.
Midogo sana.
Kwa ingekuwa mingi kidogo. Sawa bana. Comment hizo za watu kutoka katika mitandao ya kijamii. Comment nyingine inatoka kwake Ayub 9661 anasema, ndugu zangu, nawasihi msije mkaiga hii kitu. Huko kwa wenzetu rais wanaishi naye kisela kabisa. Hii sio ya kuiga.
Usije ukajaribu
Hii sio ya, don't try this at home.
kabisa kabisa kabisa, kwa sababu kabla hujapewa miaka 3 utakuwa ushakufa, unaenda kuzikwa. Kibutwe anasema kijana mwenyewe huyo si kijana mwenyewe huyo ni umma jamani. Umma kumpiga umma ni nini mbaya na serikali?
Kwamba wote ni umma. Kwa hiyo umma kamwadhibu umma. Sawa, ndivyo hivyo comment ambazo watu wameweza kuandika katika mitandao ya kijamii. Comment nyingine inatoka kwake Kasim Mahinda, yeye anasema kapigwa kerebu moja hatari, hawezi sahau mpaka anakufa.
Pengine ikawa ni historia kubwa sana
Na nadhani pia ameingia kwenye historia ya miongoni mwa mwa rais.
ya Huyu jamaa kwanza alijifikiria nini? Na akapimwa akili nini?
Inaweza ikawa pia na tatizo la akili. Hii tatizo la akili hili. Hebu leo kwenye daktari wako tupate kujua hawa watu wenye matatizo ya afya ya akili huwa inakuwaje?
Ayubu Mgema, kama Ayubu Mgema anatusikia sasa hivi, basi ajitahidi baadaye sana. Watazamaji wa Africa TV pia wafahamu hii akili ipoje.
Maana watu wenye matatizo ya afya ya akili wanaonekana kuwa wengi sasa.
Yamekuwa mengi sana. Na sasa hivi hasa yamekuwa mengi sana.
Kama watu wanafanya vitendo vya ajabu hivi ni balaa.
Karen Kiliani 792 amecheka kwanza. Alafu akasema watu wake walivyo na makasiriko, siku akapigwa hadi mitama ndo hataelewa.
Makasiriko. Du, kwa kwamba hawataishia.
Hawataishia hapo.
Sema sidhani kama watapata nafasi.
Kwa sababu nimetoa msamaha, basi kuna wengine wanasema hata nikimpiga nitasamehe.
Hivi unajua kwamba kwa kilichofanyika kimekuwa ni funzo kubwa sana kwa usalama. I mean wale mabodyguard wake, watu wa ulinzi ambao wanamlinda yeye.
Naam. Naam.
Kuna watu hivi sasa pengine tayari hawana kazi kwa kile ambacho kilichofanyika. Hata kama rais yeye mwenyewe alisema aende akawape watu mkono. Yaani mpaka mtu ananyanyua mkono, kofi linatua kwenye shavu, nyie mabodyguard mko wapi?
Unajua ni udhaifu, lakini pengine wakati mwingine unaweza kusema ilikuwa ni sawa.
Ni rais ametaka. Rais ametaka akawasalimia watu wake.
Naam. Lakini sasa
Lakini mpaka mtu ananyanyua mkono unatua kwenye shavu kwa rais.
yani kiasi kwamba walijiamini kwamba hakuna tatizo, lakini sio kila ambaye unamuona yuko sahihi.
Comment nyingine inatoka kwake Saluma_TN anasema amazing gesture. Huyo kiongozi kafanya vizuri sana. Watu hawaachi kuwa na maadui, hasa wale wenye vyeo vikubwa, na haifanyi uache kuwasalimia kwa ajili ya mjinga mmoja. Kama ambavyo amemsupport rais huyu baada ya kusema kwamba yeye hatoacha utamaduni wake wa kuweza kuwasalimia wananchi wake kwa sababu tu ameweza kupigwa kibao.
Mimi nimelibeba hili kila siku ninavyoingia katika kipindi hiki cha hashtag Mfaume, huwa nabeba kitu cha mfano cha kwenda kukifanya katika maisha.
Ngoja kwanza, umebeba nini? Kupiga mtu kofi?
No. Leo nimejifunza kwa maana sio kusamehe.
Umebeba nini? Kusamehe?
Nimejifunza kuna wakati unaweza ukatumia hekima pale ambapo na madaraka yako pia anaweza kukuruhusu kufanya jambo.
Mtazamaji, twende tukapate mapumziko mafupi alafu tutarejea.
Hali nzuri ya mwili bila maradhi huitwa afya. Ili uwe na afya njema ni lazima utambue kinga ni bora kuliko tiba. Na kinga bora zaidi kuliko zote ni kuwa na elimu na uelewa juu ya magonjwa na afya ya mwanadamu kwa ujumla wake. Ili kuhakikisha unapata elimu na uelewa juu ya magonjwa, nitakuwa nikikuletea hapa madaktari tofauti tofauti kuzungumzia magonjwa mbalimbali hapa hapa katika Daktari Wako. Daktari Wako kila Jumanne saa 3 kamili usiku hapa Africa TV. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Na mtazamaji wa Africa TV, tumerejea tena, bado tuko nawe kuhakikisha tunakupasha ama kukufahamisha na kuhabarisha yale yote ambayo yameweza kujiri katika mitandao mingi huko ya kijamii. Tumeweza kujuza story ya kwanza ya mfanyakazi ambaye amemuua bosi pamoja na watoto wake. Story ya pili, rais wa Ufaransa kuweza kuadhibiwa, kapigwa kibao huyu na mwananchi ambaye yeye anamuongoza. Comments zimekuwa nyingi sana na pengine tunatakiwa tuzimalize haraka Idris.
Kwa tuendelee kupita nazo.
Tuende kupita na hizi comment kwa haraka kwa sababu kuna story nyingi na ambazo ni zinafaa watu wazifahamu sana sana sana.
Na ni za moto pia.
King Dilu 07 anasema kama kofi kashakula, jamaa kashaweka historia, atulie tu na msamehe ili mchezo huo upande wake kabisa.
Kaisha msamehe tayari. Chris underscore Kalega yeye anasema kwamba kiongozi wa umma kapigwa na kijana wa umma 50 kwa 50.
50-50 hiyo inaweza. Official Magie anasema ukute jamaa alivuta cha Jamaica kikampelekesha.
Kipi hicho? Cha Jamaica.
Kule kwetu tunasemaga bange
Cha Arusha.
cha Arusha.
Hamisi underscore Chuma yeye anasema siku nataka nijaribu kwetu huku. Nahisi kifungo ni miezi tu.
Miezi tu eh? Kabla hii miezi atakuwa tayari kukaburini. Asijaribu. Man underscore from no underscore where anasema baada ya Ufaransa kuonyesha udhaifu katika kufanya maamuzi yao ya kitaifa, sasa hata raia hawa muheshimu tena. Hata raia wao hawatumheshimu tena.
Anasema baada hata raia hao hawatamheshimu tena. Sawa, huyo yeye kasema hivyo. Lakini comment nyingine kutoka kwake Sam underscore JR, yeye anasema huko ni pakishua kweli, yani miaka 3 tu ingekuwa huku kwetu ingetungwa sheria siku hiyo hiyo, ukimpiga rais kofi nyongwe.
Kwani sheria haipo?
Huyu bwana akajizungumzia yeye. Nadhani tutabidi tumtafute mwanasheria ama mtu wa sheria atuambie kwa kesi kama hii mfano ikitokea huku hukumu yake inakuwaje.
Sisi kama tulivyokuwa bora siku zote, tutaandaa kipindi alafu tutamuita mtaalamu atatueleza.
Tutaandaa kipindi, tutamuita mwanasheria tuzungumze naye. Ilishawahi kutokea miaka kadhaa nyuma kesi kama hii. Nitakuja kukujuza baadaye ilikuwaje.
Mona Lisa underscore jeshi anasema adhabu miaka 3 tu Ulaya bwana.
Kwamba vitu vyao wanachukulia rahisi rahisi sana, simple simple sana.
Simple simple yani.
Anatamani ingekuwa huku.
Anatamani ingekuwa huko.
Asijaribu sasa aje afanye huku, itakuwa tatizo.
Na hivyo ndivyo tumeweza kuhitimisha katika story hii ya Ufaransa huko rais wa Ufaransa, ambayo ilikuwa ni tukio la kushtusha kidogo na la kushangaza pia. Na hapo ndipo tumehitimisha comment za tukio hili.
Kabisa. Sawa, moja kwa moja tunaelekea Mexico. Ambako sasa Mexico bana, ukistaajabu ya Musa, naendelea kusema vile tena, utaona ya Firauni yako mengi sana ambayo kila siku yanatokea katika ulimwengu huu au yanatokea katika dunia hii.
Mbona unatuzungusha?
Mengine ya kustaajabisha, mengine ya kufurahisha.
Unatuzungusha zungusha. Unatuzungusha zungusha, tueleze nini?
Sasa umejiona wewe bwana jinsi ambavyo ulivyo wewe bwana, una mwanao.
Ndio, ndio.
Sasa unaamua siku ya baki nyumbani afu wewe uende shule kwa jina lake, na walimu hawakujui, wanajua ni mwanao.
Ni mapacha au?
Hapana, yani ni mwanao wa kumzaa, ila tu mmefanana kidogo. Wewe unaenda shule, unashinda shule kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Ndio.
Mtoto alikuwa na mitihani na wewe unafanya mtihani, baadaye ndo wanakujua.
Hivi mwili hauonyeshi? Mwili hauonyeshi?
Hapo ndo napata hofu, ina maana kwamba walishindwa kuona hata mwili.
Kwa sababu kama ni mtoto au mama naye ana mwili kama mtoto.
Kuna mwanamama mmoja nchini Mexico, yeye alichokifanya, alimzuia mwanae siku kwenda shule, alafu yeye akajipaka makeup kidogo akaonekana kama mdogo fulani hivi, alafu akaenda shule ambayo anaisoma mwanae. Mwanae ana umri wa miaka 13, yeye ni mama mtu mzima. Akaenda shuleni na amekaa shuleni kuanzia asubuhi mpaka karibia jioni, ndio amekuja kugundulika kwamba ni mwanamama na si mtoto.
Mimi bado hapa mimi nina mashaka. Mtoto miaka 13 na mama kwenda shule, kwa nini asijulikane?
Sasa sababu alikamatwa baadaye na akapelekwa katika kituo cha polisi kwamba kwa nini kafanya vile. Akasema alikuwa anataka kuhakikisha ama kuonesha umma usalama wa watoto wao wanapokuwa shuleni. Watu wamezungumza mengi sana kuhusiana na hili, wengine wakisema ingekuwa huku kwetu ingekuwa hatari.
Twende katika comment.
Tuanze kupita na comment ya kwanza ambayo inatoka kwake Livinus underscore Mtashobia underscore OG. Yeye anasema ingelikuwa shule ya msingi Buza huwezi kumtambua kwani wanafunzi ni 400. Yeye kasema hivyo. Watu wa Buza mnaweza mkatupigia simu mkatuambia aliyosema huyu bwana Rutashobia huyu yana ukweli ama anawasingizia.
Huyu kidogo nimemwelewa. Kwa sababu shule kama darasani kuna wanafunzi kuanzia 100 kwenda mbele, kumjua ni ngumu sana.
Kuna wanafunzi wengi. Basi pengine ndo maana huyu mama hakujulikana.
Sasa je, kweli kwa darasa lilikuwa la wanafunzi wengi hivyo?
Tatizo hilo.
Tonrei 255 anasema kweli hiyo shule haina ulinzi kabisa. Mtu mwenye umri wa miaka 30 ushindwe kumjua kwa dakika moja tu jamani, na Kumfananisha na mtoto wa miaka 13 wapi na wapi?
Mtu miaka 30 na miaka 13, tofauti mkubwa sana.
Hata mimi hapa bado siamini na sikubali.
Lakini walishindwa kumfahamu yule mama. Na kuna video ipo ilikuwa inamuonesha, sema tu kwa sababu za kiusalama sio nzuri kuweza kumuonesha yule mama kwenye nani.
Na
Ni mama mtu mzima. Lakini ndio hivyo sasa, kavalia kama mtoto na akaenda shule na akafanya mitihani. Sasa kuna wana wakawa wanauliza kule katika mitihani aliyofanya mama hesabu alipata ngapi?
Mama wa Kiafrika usijaribu, wanajulikana.
Kabisa usijaribu. Wamama wa Kiafrika tunawajua jinsi walivyo. Huyu anaitwa Shoris 120 anasema tujue hiyo mitihani alipata max ngapi hasa wa hesabu. Ndio hicho nilichokuwa nataka kusema.
Pengine tunaweza tusimhukumu. Kwa point yake tunaweza tusimhukumu. Max aliyopata pengine inaweza kuwa ni zero kuliko ambayo angepata mwanae.
Hamna, huwezi jua bana. Pengine kafanya vizuri.
Ndio maana sasa tuangalie kwanza matokeo kwanza.
Tutayatafuta.
Boni anaita Ben Peter 8 anasema hii yote ni kwa sababu watoto wa miaka 12, 13 kwao ni wamama, watu wazima, kugundulika ni ngumu sana.
Mara nyingi maumbo yao ni makubwa sana.
Ameongea pointi sana.
Ukaongea point.
Pointi sana.
Sasa swali lako lilouliza kwamba mtu wa miaka 30 na miaka 13 tunashindaje kumtambua? Nadhani point yake iko hapa.
Lakini mimi nazungumza katika ukomavu wa mwili.
Sasa si ndio mwili, mara nyingi mwili yao waga ina
Mtoto wa miaka 13, mtoto wa miaka 13 mchanga.
kule mbele kule. Mtoto mtoto dogo wa miaka 12 ana mwili kama wewe.
Lakini hasa mimi nachozungumzia hapa Mfaume, mtu wa miaka 30 lazima ngozi imeanza kuitana.
Kapaka makeup.
Makeup haiwezi kushika kwenye ngozi bwana.
So ya makeup siku hizi zinatudanganya danganya, mama akipiga makeup.
Lakini mwili lazima utaonyesha ni mtu mzima.
Walikuja kumjua baadaye lakini.
Walikuja kumjua baadaye. Ashachelewa.
Ila sasa muda wote huu kama alikuwa anataka kufanya tukio baya.
Ilikuwaje? Maanake kashafanya na kashamaliza.
Comment nyingine inatoka kwake Debusness, anasema ajitokeze mzazi akajaribu hili zoezi Makongo pale au jitegemee aje atupe mrejesho. Makongo tena unampenda kweli huyu mwana mama? She Makongo unapajua Makongo? Makongo ni shule ya jeshi.
Ndio nikafurahi kwa sababu
Sasa akajaribu katika shule ya jeshi, mbona anamletea mtihani kidogo.
pengine yeye atakakufa kabla ya siku zake.
Itakuwa tatizo hilo.
Humphrey Mwanamwa anasema USA haina umakini, inatakiwa apewe zawadi mama huyo.
Actually sio USA moja kwa moja, ni Mexico. Ilikuwa ni sehemu ya Mexico, lakini pia inaonyesha kwamba namna gani ulinzi pia si mzuri sana. Hiyo inaleta hofu pia hata kwa wazazi ambao wamepeleka watoto wao pale.
Haukuwa imara. Hasa mimi kwanza nimeanza hapa.
Kwa sababu kuna jambo linaweza likawa labda linatokea la hatari kwa watoto pale. Na kukawa kama hamna ulinzi wowote, maana yake pia usalama wa watoto wetu unaweza ukawa upo hatarini sana kabisa.
Ni mdogo hasa hasa.
Sawa, comment nyingine inatoka kwake Violet Dennis 96.
Violet.
Yanasema jamani, mimi ningetaka huyu mama apewe adhabu kali kama kuanza shule ya msingi shuleni hapo.
Yeye pia ni mwanamke huyu Violet.
Kwa nini apewe adhabu ya kuanza shule pale?
Nimeshindwa kumjibu.
Tumwachie mwenyewe na maoni yake.
Kwa sababu pengine ingekuwa ni yeye sasa anasimamia pale. Alafu unajua wakati mwingine tunaweza tukalaumu, lakini siku za mitihani mara nyingi walimu ambao wanawafahamu watoto sana huwa wanahamishwa sehemu zile.
Wanakuwa busy.
Wanaokuwepo pale ni watu ambao kutoka nje ili kuja kusimamia mitihani.
Huyu mama akajitetea kwamba yeye alikuwa anataka kaoneshe usalama, lakini ilikuwa ni kipindi cha mitihani. Kama alikuwa anataka kaoneshe usalama wa ile shule jinsi ilivyo, kwa nini asingeenda wakati sio wa mitihani?
Ndio maana nasema tusilaumu sana kwa sababu wameingia siku ya mtihani, na siku za mitihani watu wanakuja tofauti na wale watu ambao wamewazoea.
Haya bana. Acha ndivyo hivyo mambo ambavyo yanazidi kuendelea katika mitandao huko.
Gumusio underscore wale anasema shule sio sehemu tu ya kwenda kujifunza vitu vingi, ila ni mahali pa usalama. Ndio maana wazazi au walezi hupeleka huko wakiamini ni sehemu sahihi, lakini baadhi ya shule mazingira sio rafiki kwa mwanafunzi.
Oh, kabisa. Kwa mazingira haya kidogo yanaleta shida kidogo, mtu anaweza kujiuliza. Kajirudia tena kwenye comment ya pili, anajiitwa Gumusio underscore wale, anasema sio vibaya huku mzazi tu akiitwa shule kwenye kikao akasikilize hata maendeleo ya mtoto wake, shughuli ipo. Kwamba sio vibaya kwa mzazi huyu kwenda pale shuleni.
Akazungumza tena mwisho akasemaje?
Huku mzazi huku kwetu akiitwa mzazi shuleni akasikilize maendeleo ya mtoto, shughuli ipo kwenye hicho kikao tu.
Hata kwenye kikao tu atamtuma mdogo wake ambaye ana miaka 6 akasikilize kikao.
Bana, nenda utaniambia amesema nini.
Sijui kama
Tufuatilie maendeleo ya watoto wetu, nadhani ndio point ya Idrisa pia.
naam. Mamorenje. Bana, huyu jamaa anajiita Mamorenje, mimi sijajua jina la wapi ile. Anasema namuunga mkono, ni kweli kabisa watoto wetu wanalindwa na Mungu pekee huko mashuleni.
Si nadhani si shule zote, tusihukumu hivyo.
Kwa maana yake, lakini pia si uangalifu mkubwa zaidi wa watoto mashuleni.
Hatuwezi kuhukumu huko. Hii ni shule moja na ni sehemu moja.
Hatuhukumu. Twende 50-50.
Tusi generalize, yani tukaiweka ile ikawa kwamba ni shule zote wanafanya hivyo, tutakuwa tunakosea pia.
Ndio maana mimi nikasema kama yeye anaamini si hakuna usalama sana, lakini pia shuleni sio sehemu ya usalama sana. Kwa maana walimu walioko shuleni hawako pale zaidi kwa sababu ya kulinda, zaidi ya kufundisha.
Hivi unajua kwamba asilimia kubwa ya malezi ambayo anayapata kijana ama mwanafunzi kutokea umri wa miaka 7 mpaka miaka 20 huko, kwa asilimia kubwa sana mwalimu anachangia katika kumtengeneza mtoto zaidi ya mzazi.
Ndio, ndio. Lakini anatumia muda mrefu zaidi.
Maana yake ni kwamba watoto wanatumia muda mwingi sana shuleni kuliko nyumbani.
Lakini wazazi hata pesa ya ulinzi siku hizi 2000 imekuwa mtihani. Watalindwaje?
Sawa, comment nyingine inatoka kwake Eliud Samuel, yeye anasema huu bongo ni utoto kabisa, ama tungepiga na clip tungerekodi, kwamba huyu mama angekula kichapo alafu na clip si tungerekodi kabisa.
Bongo tunajijua wenyewe.
Tumalizie na comment ya mwisho.
Haligraph_Kiza anasema hawa ndo wezi wenyewe sasa jamani.
Wewe unaenda unakaa shuleni kwa watoto muda wote huo, watu wakisema alikuwa anataka kuiba mtoto, utakataa?
Na huyu kweli ni mwizi.
Ndivyo hivyo, story ya tatu hiyo katika hashtag tunaweza kupita nayo mtazamaji wa Africa TV. Tuko tunaendelea kuweza kufikinyua hapa na kupita na comment za watu mbalimbali kutoka katika mitandao ya kijamii, lakini fursa hii tunakupatia wewe mtazamaji ambaye unatazama kwenye runinga hivi sasa, ama wewe ambaye umekaa na simu yako kiganjani unatupata mubashara Facebook kule, unaweza pia ukatuandikia maoni yako, nitapata kuyaona hapa kwenye simu yangu na nitayasoma mubashara, ama unaweza ukatupigia simu moja kwa moja. Nambari za simu utaziona kwenye runinga yako, unaweza kutupigia simu pia ukaweza ukatoa komenti yako. Sisi tunakwenda kwenye story ya 4 ambapo
Story ya 4 naomba upande wa control tuandalie ile video ili tuweze kupata kuiona kabla hujahadisia story.
story ya 5 ndio ina video. Story ya 4 haina video.
Story ya 5. Kweli?
Story ya 4 kwa tunaenda na story ipi?
Ya gari.
Tunaenda story gani?
Hapo tunazungumzia Salim Kikeke.
Salim, story ya 5. Story ya 5 ya 4.
Ya 4.
Story ni nyingi sana leo mtazamaji wa Africa TV, na story hii hapa ambayo inayofuata ni story kutoka India. Gari ni India.
India.
Gari limejikuta likidumbukia lenyewe chini.
Ilikuwa ni kuna maafa pale au ilikuwa ni mtetemeko wa ardhi?
Mimi sielewi. Sasa ndio tunajiuliza, je, ni mkono wa mtu? Kuna kijivideo kidogo mtazamaji wa Africa TV ambacho kimepostiwa na mtangazaji kutoka BBC Salim Kikeke, ikionyesha gari ambayo ilikuwa imepaki, haiendeshwi na wala haina dereva, lakini gari ile ikadumbukia, udongo ukamong'onyoka kwa chini, gari ile ikadumbukia ikapotea.
Naam. Ndio. Hebu tuione.
Sasa watu wanajiuliza ni mkono wa mtu. Tukapata kuiona video hiyo.
Na hatimaye gari moja nchini India limedumbukia kwenye shimo lililojitokeza tu ghafla bin vu na kumeza gari hili wakati limeegeshwa. Hakuna mtu aliyekuwa ndani ya gari, lakini mmiliki wake na watu wengine walibaki midomo wazi wakiangalia wasiamini wanachokiona. Tizama gari likaingia na kutokomea kabisa.
Alafu pale pembeni kuna nyumba pale tofauti.
Gari moja hilo. Kwetu wangesema kuna mkono wa mtu. Mwisho wa Dira ya Dunia. Mimi ni Salim Kikeke. Usiku mwema.
Ngoja kwanza. Mbona ni gari moja afu kuna gari nyingine pembeni na kuna nyumba? Mbona nyumba haionekani ikianguka, ni gari peke yake inaonekana ikidumbukia?
Na ndivyo ambavyo mimi pia nimeshangaa. Kwa sababu mbele kuna nyumba, alafu gari limeenda lenyewe, alafu pembeni kuna gari. Maanake au lakini pengine shimo liko sehemu ya gari lilipo.
Au ni mkono wa mtu kama anavyosema yule bwana.
Kwa sababu haiwezekani kwa mkono wa mtu. Ukiona vile video unavyoiona pale, chini kuna maji mengi sana.
Hiyo inadumbukia.
Maanake inaelekea pale kwa kuna shimo.
Kwa nini dumbukie? Gari ziko mbili hapo, kwa nini dumbukie gari moja?
Pale palikuwa pana shimo pale.
Mbona hiyo nyumba, kwa nini hiyo nyumba isimongonyoke karudi chini?
Pengine pale kwenye nyumba ndo mwisho wa shimo.
Huu mguu wa mkono wa mtu au mguu wa mtu.
Mimi bado siamini.
Sawa, tupite na comment. Watu wengi wameongea kwao kwenye mitandao ya kijamii huko kutokana na story hii ambayo imetokea katika nchi ya India.
Yumi Juice Point katika comment yeye anasema Kwanza akafurahi, alafu akasema kwa kweli ni mkono wa mtu. Halafu Wahindi si ndo wenye
Ndo wenyewe.
sema Wahindi ndo wenyewe kwenye hizi mambo.
Mambo gani tena?
Ushirikina.
Hapana, msifanyie hivyo bana. Wahindi ba, unajua Africa TV tunao Wahindi pia.
Tunao Wahindi na Shuleshkan.
Kina Sulesh Khan.
Watazamaji wanawasikia sana.
Sawa, comment nyingine inatoka kwake Baba Hashim 20. Yeye anasema kuna maiti kafufuka na katamani gari huko chini. Kwamba maiti kafufuka katamani gari chini ndio kaona.
Mshangao. Ndio maana akaamua kuchukua.
Sidhani kama ni kweli.
Jose Davis anasema haya, tuseme sio kuna mkono wa mtu. We brother, maono yako yakoje ya huko uliko kwa sasa? Wao wanasemaje?
Maono yako.
Maono yangu mimi bana nitatoa mwisho wa kipindi.
Kwa hiyo sio mkono wa mtu.
Nitatoa mwisho wa kipindi.
Mwisho wa kipindi utatuambia.
Acha nitafakari kwanza vizuri.
Ametuahidi atatuambia mwisho wa kipindi. Mimi nitakusaidia tu mtazamaji kuweza kumuuliza afu atuambie. Comment nyingine anatoka kwake Fortune 42. Yeye anasema kwa nini lisidumbukie hilo la pembeni? Hapo ni mkono wa mtu. Hata mimi nilijiuliza hilo swali. Magari yako mawili.
Wabongo. Sisi ni wabongo. Tukumbuke kwanza hili.
Sema wabongo komenti zetu.
Tukumbuke sisi ni wabongo. Katika upande wa comment mashallah tuko vizuri
Kabisa.
Katika comment nyingine jita L_Muchacho_OG anasema huo sio mkono wa mtu, huo ni mguu wa mtu.
Itakuwa pengine hata ni kidole cha mtu pia, yote yawezekana. Sawa, comment nyingine inatoka kwake Shafi Sud Hamis. Anasema da, nilipoona hii clip mwanzo sikuamini, eti nikajua ni editing tu. Kumbe ndinga imezama kweli. Ndivyo hivyo, imetumbukia kweli bana.
Kwani wao wanasemaje?
Wao wenyewe Wahindi. Wao wenyewe wanasemaje?
Kama tulivyoweza kuona pale.
Tutampigia simu SRK tuzungumze naye atuambie.
IM underscore anajiita Maverick King anasema jamaa pesa alonunulia hilo gari zilikuwa na urithi na aliwadhulumu ndugu zake. Mimi namjua mwenyewe, ni jirani yetu huyo.
Ni jirani yao anasema Wabongo.
Sisi ni wabongo.
Wabongo ukiambia ni uko na stress. Uko Bongo afu kuna stress. Hapana, unajua hujatumia vizuri mitandao yako ya kijamii. Comment nyingine inatoka kwake Octaves underscore MG 822. Yeye anasema mnasema wabongo wachawi? Wapi wewe? Huyu anakataa, maana yake anataka kutuaminisha kwamba India wametuzidi.
Yeah, ndio ametuzidi.
Hivi kweli bongo ni ngoja kwanza.
Lakini mimi siamini uchawi, kwa hiyo bado napata shida.
Kwa hiyo sawa, kweli bongo ni hivyo walivyosema?
Mimi sijui. Watazamaji tupigie simu na tueleze.
Tutamtafuta tuambie pia.
Hanarekiza yeye anasema yani ndio nimepaki Dodge yangu brand new 2021 hapo, naingia dukani kidogo ila narudi na nakuta ziwa Victoria limehamia nilipopaki gari yangu. Hapo mkono wa Mkenya lazima upo.
Huyo anaogopa wa Kenya nini? Kwamba kapaki gari yake afa anakuta Ziwa Victoria limehamia alipopaki gari.
Kwa sababu yeye kwa nini amelenga kwa Kenya.
Kuta shida huyo, itabidi atuambie, atakuwa na shida na Wakenya. Clicking underscore R yeye anasema zinaitwa sink holes, zipo nyingi hasa bara la Asia. Huyu nadhani kidogo point yake mimi naweza nikaielewa kidogo, ina mantiki.
Inakuja kuja kidogo. Japo bado siamini kwa sababu pale kuna nyumba.
Sema sasa ile sinkhole kwa nini bebe gari peke yake?
Kuna nyumba pale.
Yaani ni kama kijishimo tu hivi.
Afu kama kimetengenezwa zile special.
Bana, hivi unajua huo kuna aina ya wizi ambao gari linaweza likaenda likapaki. Sawa, alafu hapa kuna shimo chini ile ikatengenezwa kama kijimbao, ile gari likakaa, alafu ile gari ikishapaki pale, kile kijimbao kinatolewa, ile gari inadumbukia.
Afu panafunga juu.
Unajua hata pakibaki wazi gari inakuwa imeenda, wewe unajua gari inakuwa imeenda wapi?
Kwa chini litakuwa limepita chini kwa chini limeondoka.
Limeondoka. Pengine imefanyika hivyo pia.
Mkono wa mtu hapa ndo unasema upo.
Kabisa.
Bose Vice anasema hivi
Mnakumbuka?
hivi mnakumbuka India kuna watu tunawaonaga kwenye movie wakiuana na ndizi. Hili gari sishangai.
Sema India na wenyewe waongo kwenye movie zao, sio?
Kama yeye kama kwenye movie watu wanauana na ndizi, basi hata kwenye hili gari sishangai.
Eti mtu anapigwa ndizi anaanguka anakufa. Kwa hiyo pia hapa wametudanganya.
Basi hapa
Tumepigwa chenga ya mwili hapa.
hatujui.
Sawa, ni story hiyo kutokea katika nchi ya India ikionyesha hii, mtazamaji wa Africa TV, si kwamba ni editing ama sio kwamba ni kibwagizo, lakini Kitu hiki kimetokea kweli kutoka katika nchi ya India na imekuwa ni clip ambayo inatembea sana katika mitandao ya kijamii huko. Tukaona basi hacha na sisi tusio wachoyo tukuletee wewe pia mtazamaji wetu uweze kufahamu yale yanayoendelea katika mitandao mingi ya kijamii. Nikuulize swali.
Karibu.
Nishakuuliza hili swali. Sikumbuki jibu ulilonipatia.
Na nimeshajua majibu ambayo nilikupatia.
Nakuuliza tena.
Na karibu.
Ukipata nafasi ya kusema uombe Mungu anakuambia leo hii, labda katika dua zako unaomba uwe upate ubarikiwa watoto wangapi?
Kimsingi mimi sihitaji idadi ya watoto.
Utaji?
Sihitaji idadi ya watoto.
Uhitaji idadi?
Ila ni mpaka nitakapoona nimekufa sasa, watoto nitakao nimeacha basi.
Unataka upate wangapi?
Wakija 10, wakija 12, wakija 20, sawa.
Sasa si mtu unaweza ukawa na matamanio yako.
Of course kuna matamanio, lakini mimi napenda sana watoto. Kwa maana hiyo mimi nitapiga vitu mpaka pale nitakapoondolewa katika dunia hii.
Kwa hautakuwa na idadi.
Sina idadi mimi.
Tumezaliwa ili kuujaza ulimwengu.
Pengine na mke wa kwanza akishindwa na wao mke wa pili.
Huyu bwana ana hatari. Tuachane naye kabisa. Hafai, hafai kabisa. Sasa South Africa naarifiwa kuna mtazamaji kwenye line, acha tupokee simu ya mtazamaji. Mtazamaji kwenye line ya simu, assalamu alaikum.
Oh.
Amepata kutoweka. Jaribu tena, tupigie tena simu, nafasi ni yako, wasaa ni wako.
Naam.
Sisi tuko hapa kuweza kukupokea. Naambiwa amerudi tena. Mtazamaji kwenye line, assalamu alaikum. Mtandao kidogo nadhani imekuwa tatizo kabisa.
Na imekuwa tatizo kubwa sana mtandao. Kwa hiyo wasikate tamaa pia.
Sasa South Africa huko mwanamama amejifungua watoto 10, mapacha 10.
Naam. Mashaallah. Mashaallah, mashaallah.
Mashallah. Kwa mpigo.
Mashaallah.
Wavulana 7
Kimsingi kwanza Mwenyezi Mungu ampe nguvu.
kabisa. Mwenyezi Mungu ampe nguvu.
Kwa sababu huyu ni zaidi ya jasiri sana.
Yeye mwanamama.
Hakufahamu, lakini kitendo cha kutoa watoto 10 ndio.
Tumwite mtazamaji. Mtazamaji kwenye laini ya simu, asalamu alaikum.
No.
Ameanza kuzungumza
Kimsingi nasikitika sana nikiona watazamaji wanapotea kama hivi, mtandao ukisumbua kama hivi.
mara ya tatu hii.
Kimsingi mimi natamani watazamaji waendelee kutupigia simu ili tuweze kushiriki nao, kwa sababu kipindi hiki bila wao sisi hatuwezi kusimama hapa.
Bila tu ya wao sisi tusingekuwepo hapa.
Ya, tusingekuwepo hapa.
Sawa, karudi tena, nadhani ana moyo mzuri huyu. Asalamu alaikum mtazamaji kwenye laini ya simu.
Alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Mama yangu Mama Janet.
Naitwa Jannat Yasini Majura kutoka Bukoba.
Karibu sana, karibu sana.
Karibu sana mama.
Shukran.
Shukrani kwanza kwa zawadi yako ulioweza kuipatia kijana wako.
Shukrani sana.
Mungu akuongezee na akujalie kila la heri mamangu.
Shukran. Allahumma amina, Allahumma amina. Na wewe pia.
Shukrani sana. Karibu, leo tuko katika hashtag leo tukizungumzia comment hapa, na hivi sasa tunaangalia mama aliyejifungua watoto 10. Karibu, na mchango gani?
Ami, kwenye story hii ya gari iliyozama, mimi nasemea kwamba huenda ikawa ni tetemeko la ardhi limeishia hapo hapo nguvu yake.
Ndio.
Ninakumbuka mwaka 2016 hapa mkoa wa Kagera ilitokea tetemeko sehemu ya hapo inaitwa Kilimahewa hapo juu, kuna nyumba ilifunikwa ikazama. Kwa hiyo huenda na hapo tetemeko limetokea hapo hapo likaishia hapo hapo.
Kwa hiyo tetemeko mama linaweza likatokea sehemu moja peke yake.
Inawezekana ikawa nguvu yake imeishia hapo. Mungu ni mweza.
Kabisa mama. Basi sawa, sisi tunakushukuru sana mama kwa mchango wako.
Shukrani sana.
Na wakati mwingine mama ukituma zawadi usitume ya kwake peke yake mama, tuko wengi wanao.
Haya haya, shukrani.
Karibu sana mama.
Asante sana, jazakallahu janna. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Haya mambo ya kuwa unapokea zawadi peke yako ndugu yangu uache.
Hiyo kwa special. Special.
Usifanye hivyo.
Naam.
Au kwa sababu mtarajiwa. Na sisi tutakuwa watarajiwa ujue. Acha mambo yako bwana.
Basi ukiwa mama akiwepo wanapo hai, basi inshallah.
Inshallah.
Naam.
Sawa, tunaendelea na kuna simu nyingine naarifiwa. Naam, mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum. Punguza kidogo sauti ya runinga yako na tuwasiliane kupitia simu yako tafadhali.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaitwa nani na unapiga simu kutokea wapi?
Ismail Bashir kutoka Arusha.
Ismail Bashir kutokea Arusha.
Chuga nyumbani. Karibu sana baba.
Naam, shukran akhi.
Na una mchango gani katika siku hii ya leo katika kipindi chetu cha hashtag?
Nilikuwa naongelea mathalan kama hilo swala la hilo gari lilotumbukia.
Ndio.
Naam.
Nimejaribu kwa kutizama ile klipu.
Mm.
Watu wawe makini na wanapopaki usafiri wao.
Sawa sawa.
Maanake unakuta kama eneo lile unaweza kukuta kulikuwa kuna shimo zamani, maanake nimeona kuna gari nyingine pembeni yake,
Ndio.
Ndio.
hiyo gari haijatumbukia, lakini ilokuwa eneo lile imetumbukia. Kwa hiyo mtu ukipaki gari, imagine kama mtu angekuwepo pale ndani, mtu angekuwepo pale ndani, huyo tumemsahau ndugu yangu, manake ninapozama hapo, akija kutoka hapo ni mtihani, shekhe wangu.
Mm.
Naam.
Kabisa.
Kwa hiyo tuwe makini na sehemu tunapopaki. Naona kama kuna jengo hapo kando, huenda hapo ni kiwanda, sijui ni nini. Kwa hiyo kuna hatari kubwa sana hapo.
Mm.
Allah tufanyie wepesi kwa kweli. Hivi vyombo vya usafiri ni burudani tunavitumia, lakini tuwe makini navyo sana.
Amina, amina.
Naam, shukrani sana kwa mchango wako kutokea huko Arusha.
Naam akhi, shukran.
Naam. Ni mchango mzuri sana ameweza kuutoa.
Sana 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 sana.
Tuwe makini na sehemu ambazo tunapaki vyombo vyetu vya usafiri. Mambo kama haya yanaweza yakatokea mahala popote. Twende haraka haraka na stori ya mwisho ya mwanamama ambaye amejifungua watoto 10 kutoka katika nchi ya South Africa.
Naam.
Sawa, tupokee simu ya mwisho Idris, alafu tuje tumalizie na stori ya mwanamama huyu. Mtazamaji kwenye line ya simu, asalamu alaikum.
Warahmatullahi wabarakatuh. Habari ya saa hizi?
Salama kabisa.
Alhamdulillah.
Unaitwa nani na unapiga simu ukiwa wapi?
Waalaikum salaam. Ila shehe wangu mimi naomba kuuliza
Ndio?
huyo mama aliyejifungua watoto 10 anaweza kawa na uzito wa kilo ngapi ngapi kila mtoto?
Kulingana na taarifa hapa haijaonesha
Kimsingi haijaonyeshwa.
watoto walikuwa wana kilo ngapi, lakini nadhani tutakutafutia alafu tutakuletea tena uweze kufahamu kwamba kila mtoto alizaliwa akiwa na kilo ngapi.
Naam. Naam.
Punguza sauti kidogo ya runinga yako tusikilizane kupitia simu yako tafadhali.
Sawa, nimeshapunguza.
Naam, watoto wote 10 wamezaliwa na wakiwa wazima kabisa. Watano wameweza kuwazaa kwa kawaida na watano wameweza kuzaliwa kwa operation.
Watano wamezaliwa kwa njia ya kawaida, watano kwa njia ya operation.
Ndio.
Inshallah, nashukuru sana shehe wangu.
Shukrani sana, karibu sana.
Shukrani sana. Haraka haraka tukapite na comment Idris za story hii.
Naam, naona watazamaji wana hamu sana kusikia hii story. Directors anasema Mungu awajalie afya tele hao watoto na mama yao na familia yao kwa ujumla.
Amin, amin.
Nimeungana naye hapo.
Na kabisa. Pauline _s_ dhahabu anasema Mungu ana mambo ambayo mwanadamu hayawezi hata kidogo. Mwenyezi Mungu awape afya njema na awajalie afya njema pia. Sawa, akasema hivyo, jambo jema pia
Amin. Roda Yindi yanasema hakika Mungu atabaki kuwa Mungu, uwezo wake haufananishwi.
kabisa, naungana naye.
Naam.
Benjamin _Abisemba yeye anasema da, hii ndo Africa Talent. Tuna kila records, ila kitu kimoja tunashindwa kupanua fikra zetu na tufanye mambo makubwa mno. Mungu anatusikia ila sisi ndo hatupendi kujiweka mstari wa mbele. Yeye kaiweka kama Africa Records, hatari.
Liz Beauty, sisi ndio wabongo Faume. Liz Beauty anasema da, na mimi nitapata tu hao 10.
Kabisa.
Mashallah.
Inshallah. Mimi nataka 16 ila sio wote kwa pamoja sasa.
Huyu ananifaa. Yeah. Watu kama hawa wananifaa kabisa, kwa maana si kuwaoa, no?
Hatari. Inaweza ikawa hata wewe sijua.
Ananifaa kwa maana ya, yaani mimi napenda, yaani kampuni yangu.
Wewe pesa unataka watoto wengi? Yeye yuko tayari.
Tutafungua kampuni.
Yote inawezekana.
Yeah.
Sawa. Ivema Chenge yeye anasema Allah amjalie afya njema. Kwa ufupi sana akasema hivyo.
Naam. Mashallah. Boy underscore Fadi anasema Mungu ni mwema, ila usiombe akukute huku Uswahilini. Nyumba ya kupanga, elimu bure, machoni ila michango ni zaidi ya uliokuwa ada. Mbona ungesikia mwanaume kwa mara ya mwisho alionekana Msumbiji.
Kwamba ingetokea huku ingekuwa hatari, mwanaume angekimbia.
Ya angekimbia kwa mara ya mwisho ungesikia yuko Msumbiji baada ya kusikia kuna watoto 10 hospitali.
Sawa. Bwana Juma Tano yeye anasema mashallah, hongera mama yetu, Mungu atuwekee ndugu zetu.
Mashallah, mashallah. Mdoka underscore brand anasema serikali iwahudumie wakue katika uangalizi. Hii ni historia Ya dunia.
Kabisa. Dalia Bushra 2018 anasema mashallah, Allahu akbar. Hakika Mungu ni mkubwa. Kwa tukio kama hili wana ukuu wa Mungu unapata kuonekana.
Huyu anajiita Mats Mkenda anasema Mungu ana maajabu yake. Nimejiuliza mimi kubeba mmoja tu nahisi kama nimebeba dunia. Je, huyu mama Mungu awalinde yeye na watoto wake, na furahia uumbaji wa Mungu.
Na wewe ukibeba mmoja usione umebeba dunia sasa.
Lakini pia katika tuwakumbusha watazamaji, katika picha za kuangaliwa tumbo lake alionekana na watoto wanne.
Walipoangalia mwanzo wakaona kwamba
Lakini baada ya siku kuja kujifungua watoto 10.
Ndio maajabu ya Mungu hayo.
Naam.
Lolote ambalo yeye anaitaka basi inaweza kuwezekana.
Naam.
Laura Rock 50 anasema huyo ndio mwanamke shupavu, kazaa watano kwa kawaida, alafu mtu aje aseme Daudi ni mtu shujaa, kati kuna mwanamama kabisa anaonekana shujaa. Malizia na comment Idris.
Daudi sio mshujaa, kuna shujaa. Mtende jita Mtende Krama anasema Allah awajalie afya tele
Kabisa. Allah awajalie afya tele watoto hawa na mama huyu.
Naam.
Mimi binafsi ni mshukuru tu mtazamaji ambaye ametenga wasaa wake takriban dakika 60 kuweza kukaa hapa kuungana nasi kuweza kufuatilia story ambazo tumekuandalia leo katika kipindi chako bora kabisa, kipindi cha hashtag. Ulikuwa nami Ali Mfaume ndani.
Na mimi Idrisa Mwaita.
Hatuna la ziada tena mpaka wiki ijayo.